Taarifa nzito ya kusikitisha imelizika taifa la Tanzania leo. Ni pigo kubwa kwa bunge, siasa na chama tawala cha CCM. Mbunge wa viti maalum aliyekuwa akihudumiwa hospitalini ameripotiwa kufariki dunia ghafla. Kifo chake kimetangazwa rasmi na Spika wa Bunge la Tanzania na tayari kimeibua maswali, huzuni na maombolezo makubwa kutoka kwa viongozi na wananchi mbalimbali wa taifa hili la Tanzania. Ni nani mbunge huyu? Alifariki akiwa wapi? Na spika wa bunge amesema nini hasa kuhusu kifo hiki? Endelea kutazama Dicky Studio TV kupata taarifa kamili ya tukio hili zito lililotokea Januari 18, 2026. Habari kuu: mbunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Halima Idd Nassor amefariki dunia leo Januari 18, 2026. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na Spika wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, marehemu amefariki akiwa anapatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete maarufu kama JKCI jijini Dar es Salaam. Taarifa ya spika ilisema kwamba akinukuliwa, kwa masikitiko makubwa natangaza kifo cha mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Halima Idd Nassor kilichotokea tarehe 18 Januari 2026 jijini Dar es Salaam. Natoa pole kwa waheshimiwa wabunge wote, familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu wanachopitia. Taarifa hiyo inaeleza kuwa mipango ya mazishi inaendelea kufanyika kwa ushirikiano kati ya Bunge la Tanzania na familia ya marehemu na ratiba kamili ya mazishi itatangazwa hapo baadaye. Kifo cha Mheshimiwa Halima Idd Nassor ni pigo kwa Bunge, chama chake CCM na taifa kwa ujumla. Endelea kufuatilia Dicky Studio TV kwa taarifa zaidi. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kukomenti. Bila kusahau pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Dicky Studios TV. Asanteni na karibuni sana.